Toka, sijaweza tena. Ikabidi nikimbilie juu ya dari. Nikawaambia ingieni hapo juu ya hizo selfu mali tunaitengeneza tunaheka mabegi. Baada hapo nikawa nimeelemewa, nimeishiwa pumzi. Baba akachukua ngazi ambayo sio hii, nyingine nyeusi. Akapanda hapa juu. Nikaita baba, baba, baba tena. Baba akafungua lile bati liko pale juu. Ikabidi nitokeze juu. Niangalie, nikamwambia Regina, kaa hapa usihofu, Mungu bado anatupenda. Hali ya maisha kwa sasa kwangu mimi sioni kama eti ni ugumu tena. Maanake nilifanikiwa kwa familia yangu yote, ndio hiki tunayemshukuru Mungu, na wengine ambao tayari hawana familia wote bado endelee kuwa na moyo kama kwangu, maisha bado yataendelea kwenda.
Kile kilichotokea sio kitu cha kawaida cha kama kwa kila mwaka. Kile kilichotokea ni kitu sio cha kila mwaka. Kwa sababu mimi niko hapa tangu mwaka 1980, ni miaka 43 niko hapa nchi hii. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Kila mwaka ilikuwa inatokea, mvua inanyesha, inatokea maji hivyo hivyo, lakini inapita. Ile ilikuwa sio kitu cha kawaida.
Tuliathirika sana, maana matope yaliingia msikitini, lakini kwa juhudi za serikali ya Mama Samia alitoa msaada mkubwa sana, kwa maana wanajeshi walikaa hapo karibia siku 10. Tulipata kama bulldozer kama hili hapa lilikuja kutusaidia, tulivunja kule, tuliathirika kwa maana ya kuvunja madrasa mawili ya madrasa, ili vyombo hivi vya bulldozer hivi makatapila viweze kuingia ndani ya msikiti viweze kutoa nini? Kutoa matope. Ikaza kitu kwamba tumeathirika sana, makapeti ya mamilioni ya shilingi yamepotea. Na miundombinu ya maji imeharibika mpaka leo hii, miundombinu ya maji imeharibika.